Magonjwa. Marehemu hakugonjwa ila amepatwa na kifo ghafla.
Awana mwito wane mwito mae.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Achosoma hotuba ya mbochwa na eto mwingine kile situ atoshika.
Mwito wane ma. Wana mwito wane ma. Awana mwito wane mwito mae. Na wana mwito wane mwito wete agwa mwito wane. Mwito na wete agwa mae. Mwito na wete agwa ma mwito wane.
Kenu mwito mibwechi mibwechi longe bino bile bitanga biungwala mwana tu mwambaka biashile mwalosu ungwe usukabela mwambaka asome akalamo.
Maya kegebe bosi mwito wane moyo ya kwa ma mwito wane. Na wana mwito wane na wa ma. Na wana mwito wane na wa e. Na wana mwito wane na wa ma.
Karibu.
Miwechi
Bakileta bachule famia mae na boke mwito waya toshitwe mwito wane.
mtoto nangolobelo
Waya toshitwe mwito e.
vile vitanga vyangene vitendalamu awe tu mwambaka watushika nalumbaka ale batu ba tabaka mbalimbali tuli mazoea mitenda Kiswahili mpaka kila mtu aungwe miwechi.
Wana mwito wane wana mwito wane maine na wa e. Wana mwito wane otuliedele ibe tale obe obe otulile la tale obe obe otulile la tale obe.
Basi alamo amarehemu atenda bino. Marehemu aliitwa kwa jina la Wilson Saleh Mshimbe.
Mwito wane mwito
Huyu alikuwa wa jamaa ya Bashibakela, nyumba ya Ibanda. Baba wa marehemu aliitwa Saleh Masoela na mama aliitwa kwa jina la Famia Aenge wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Mase.
wana mwito wane.
Marehemu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 1969 pale mjini Burundi. Marehemu Wilson Saleh Mshimbe alisoma primary school Bujumbura, Burundi, na alipomaliza primary school akaenda Kongo akasoma sekondari akapata diplome section pédagogique.
Awana mwito wane mwito e. Awana mwito wane etotele na ole na mwito wane.
Aliwahi kufika ku universite lakini hakuendelea, akaishia mu G1 akatoka kulingana na tatizo labda za familia.
Mwito wane mwito e.
Basi huyo marehemu alioa mke wake kwa jina la Mwenge Wilson wa jamaa la Balala, nyumba ya Bashi Lolenda, mwaka wa 1996.
Awana mwito wane mwito e. Awana mwito wane mwito e.
Kama tunao kumbukumbu, ilikuwa ni mwaka ambao wakimbizi walikuwa wanakimbia toka Kongo kuelekea sehemu mbalimbali.
Wana mwito wane mwito ma.
Marehemu alibahatika kuzaa watoto 15 duniani, wavulana wa 9 na mabinti 6. Walio hai kwa leo ni 13, wavulana 7 na wabinti 6. Jumla ya watoto walio hai ni 13, waliofariki ni wawili wa kiume.
Awana mwito wane mwito ma.
Marehemu aliacha mjukuu mmoja tu hapa duniani.
Wana mwito wane.
Marehemu aliishi akijishughulisha kwa kazi mbalimbali, na hasa alikuwa mwalimu wa shule la msingi pale Uvira, hapo ni Kongo.
Awana mwito wane mwito e. Wana mwito wane mwito ma.
Basi walipokimbia wakimbilia Lugufu.
Wana mwito wane.
Lugufu huko alibahatika kuwa mwalimu mkuu wa shule Nyerere ambaye alipafundisha miaka isiyokuwa midogo.
Na wana mwito wane mwito wane ma. Mwito na wete awa mwito wane.
Alipotoka Lugufu akaja Nyarugusu. Hapa Nyarugusu alibahatika kuwa mwalimu wa shule la msingi hapa Tumaini Kade, na akawa pia mwalimu kuepe Amani Ade, na akawa pia mwalimu hapa Epe Umoja A3. Pia alibahatika kuwa animata mshirika la MSF hapa Nyarugusu. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa ila amepatwa na kifo ghafla.
Awana mwito wane mwito mae.
Wana mwito wane.
Tunafahamu ya kwamba ilikuwa siku ya kwanza hapa majuzi juzi tu, mamida ya jioni, palikuja watu hapa wakamwalika ili waelekee wote Nyamidao, wakaenda huko, na walipofika huko, sisi familia tulishtushwa tu na simu ya kwamba mtu haonekani tena, na kesho yake tukasikia kwamba maiti imeokotwa ndani ya mtoni kule.
Wana wete abwa mwito wane. Awana mwito wane mwito mae. Awana mwito wane ma. Awana mwito wane mwito mae.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Awana mwito wane ma.
Hatusema kwamba marehemu aligonjwa ama alikuwa na chochote kile ambacho kilikuwa kinauzi mwili wake. Basi marehemu hapa duniani ameishi siku hizi. Hapa tulitaka tuambie watu, na tutakuwa na mazoea haya, kwa sababu watu wanapoamka wakiona wanajinyoosha vizuri wanadhani kama kifo hakiko. Na ujue kwamba kila muda unaopotea katika maisha yako haupotei bure, umehesabilika.
Awana mwito wane mwito mae. Nena wana mwito wane ma. Wana mwito wane ma.
Kila sekunde ya maisha yako inahesabilika. Unapozubamu maisha kufanya kazi yako, umepoteza maisha yako na kufanya kila chochote kile. Basi tuseme hivi, tutaanza kuma sekunda.
Awana mwito wane we.
Duniani marehemu ameishi sekunda miliardi 1 milioni 654 na 732,000. Unaona kwamba hata sekunde zinaweza zikahesabika kwa ajili ya maisha yako. Kumbe usipoteze bure hata sekunde.
Wana mwito wane na wae.
Hizo sekunde zinatubeba kwa kupata dakika milioni 27 578,800. Hizo dakika zitatubeba kwa masaa 459,644. Masaa hayo akatupatia siku 19,152. Hizo siku zikatupatia wiki 2736. Na hizo wiki zikatupatia miezi 684. Na hiyo miezi ikatupatia miaka ya marehemu ameishi duniani miaka 57. Hiyo tunavisema ila kila mmoja awe na elimu ya kuwa maisha yake yanaendeleaje. Kila sekunda, kila dakika, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka unahesabika. Kumbe ujilinde, usizubae. Basi tumeisoma kwa niaba ya familia ya Bashibakela na tunamtakia tu marehemu apumzike kwa amani. Bwana sifiwe sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.